Jana kwa show ya ASAKE kuna kitu mbaya sana na uchungu ilifanyika manzi. So jana pale Nyayo bana, it reached a time kuna hii kitu ya kuscan tickets ndio watu waingie bana kwa show, ilikuja ikahang ikakataa kuwork manzi. Si ikabidi ma organizers na ma event planners wameruhusu Wakenya walikuwa pale na walikuwa very overcrowded vibaya sana, wakaruhusu wakaingia show bila kuscan tickets. So kwa hiyo harakati ya kusukumana na venye walikuwa wengi, wakati walikuwa wanang'ang'ana kuingia huko ndani, obviously kuna wale wenye waliangukanga chini wakaanza kukanyagiwa wakipandiwa manzi. We, nakwambia in that process, kumbe kulikuwa na machali fulani hapo hivyo wawili na mde mmoja waliangukanga chini wakaanza kukanyagiwa vibaya sana. So sad, walishindwanga kupumua manzi, na hapo chini venye kulikuwa na watu wengi, Wakenya watatu wakatuacha tu hivyo manzi, machali wawili na dem mmoja bana walidedi walai juu. Hiyo kitu inauma vibaya sana. Yaani mmejitoa kwa nyumba, mmeenda mkidhani mnaenda kujibamba, then bana so sadly mnabaki huko bana, mnapelekwa kwa mochari manzi. Inauma na inauma vibaya sana, mnapoteza maisha na wao na gain walai. Inauma and so sorry. Yani tunaelekea hivi bana kufunga mwaka, then Wakenya watatu wanapoteza maisha kwa show. Mnaona ya Bien venye ilishika na ilibamba vibaya sana, and I came to realize by the way, Wakenya tukijifanyia vitu zetu bana tunaweza enda mbali vibaya sana. Yani nilikuwa naangalia hiyo show ya Bien venye Wakenya wametokea kutokea, nikasema wenyewe tunaweza jisupport na tunaweza fika vibaya sana. Kenya to the world. Hiyo show iliweza vibaya sana manzee, hakukuwa na any issues compared to ya ASAKE, but tuseme tu kweli, Sol Fest na iliweza vibaya sana.